Kwa sababu tunafahamu fika kwamba kuna watu wanawasubiri kwa hamu Orlando Pirates. Kwa hiyo tutawapa taarifa Orlando wanakuja lini ili waende wakawapokee. Lakini vile vile tunawauliza watavaa jezi gani hapa nyumbani, kwa sababu wana blue, wana nyeusi. Kwa hiyo wakisema wanavaa jezi gani tutawaambia, ili wale ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana na Orlando waanze maandalizi kabisa wa kujua watavaa jezi gani. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club, maandalizi yameshaanza ya mchezo huu. Kikosi kimerejea jana kutoka Moshi ambako tumecheza mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri, lakini nichukue fursa hii kuwaomba sana wana Simba, tusahau hayo ambayo yametokea Kilimanjaro, tusahau yale ambayo yametokea Moshi, badala yake sasa tujikite kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu. Ukweli ni kwamba tulichokipoteza Moshi, tulichokipoteza dhidi ya Polisi Tanzania ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho tunapaswa kukipigania dhidi ya Orlando. Hatudharau ligi ya nyumbani, hatudharau mechi ya nyumbani, lakini ukweli ni kwamba tunachokifukuzia mbele yetu kina thamani kubwa, si Tanzania peke yake, ni Afrika kwa ujumla. Tunachokifukuzia mbele yetu kina maana kubwa, si Tanzania peke yake, ni Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwekeza nguvu kubwa, tuna kila sababu ya kuwekeza akili yote, tuna kila sababu ya kufanya kila namna kuhakikisha kwamba tarehe 17 tunafanya maajabu makubwa. Timu zote za mpira wa miguu ambazo zinaanzishwa Afrika, malengo yake makubwa ya mwisho kabisa ni kuchukua ubingwa aidha wa ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho Afrika. Bado Simba Sports tunayo hiyo nafasi ya kuupigania ubingwa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba tunapaswa wana Simba kuwekeza nguvu yote, kuwekeza kila kitu kuhakikisha kwamba tunaupigania ubingwa huu. Nguvu tunayo, uwezo tunao, bado tupo kwenye nafasi nzuri za kufikia kilele cha mafanikio. Tumesaliwa na takriban mechi tatu pekee kuweza kufanikisha hilo: mechi ya robo finali, mechi ya nusu finali pamoja na finali. Ni mechi tatu, lakini ni mechi tano kwa ujumla. Kwa hiyo tukichanga karata yetu vizuri, tukiunganisha nguvu vizuri, wana Simba wote duniani, tunaamini kabisa safari hii tunakwenda kutimiza hayo malengo. Na kwa mantiki hiyo basi hatupaswi kutumia muda mwingi kulaumu wala kujutia kile ambacho tumekipoteza pale ushirika Moshi. Narudia tena, tulichokipoteza ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho kiko mbele yetu, na mtu timamu yoyote hawezi kuchukua muda mwingi kuangalia amepoteza nini kidogo, badala yake anawekeza huo muda kuangalia kikubwa hicho anakipataje. Kama kawaida yetu, tiketi tumeshaanza kuuza kwa njia ya mtandao tangu wiki iliyopita. Mitandao yote ya simu pamoja na maduka ya TTCL, ukienda unapata tiketi yako. Lakini pia hii leo rasmi tumefungua vituo kwa ajili ya kuuza tiketi. Tumeanza kuuza tiketi hii mapema kwa sababu ili kuwarahisishia mashabiki wa Simba waweze kununua tiketi kwenye mfumo wa comfortability, kuepuka ile kurundikana sehemu moja na vitu kama hivyo. Na hii nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki wa Simba, kuwaomba mashabiki wa mpira wa Tanzania, tujiwekee utamaduni wa kununua tiketi. Bado tuna utamaduni wa kizamani sana wa zama za mawe, tamaduni za kwenda kununua tiketi uwanjani. Inafika hadi siku ya mchezo mtu anafunga safari kutoka na kutoka, anakuja uwanjani kutafuta tiketi. Ukifika uwanjani unakuta mtu mmoja kanunua tiketi nyingi, tiketi 3000 anakuuzia 7000, alafu unaanza kulalamika. Lakini ulikuwa na nafasi ya kununua tiketi yako mapema ukaitunza. Siku ya mchezo, kwa maana siku ya Jumapili, ni kuamka na kuja uwanjani straight kuja kuishangilia timu yako. Kwa hiyo niwaombe sana wanasimba, tununue tiketi mapema. CAF wameturuhusu kuingiza mashabiki 60,000. Ni Simba Sports pekee ambayo imeruhusiwa kuingiza mashabiki 60,000 Afrika nzima. Waliobaki wote wamepewa idadi dusko dusko, lakini mnyama tumepewa full house. Ni kwa sababu ya heshima ambayo CAF wametupa, lakini pia ni kutokana na mfululizo wa maombi ambayo Simba tumekuwa tukiyafanya.
Tangu mechi ya kwanza tunacheza dhidi ya ASEC Mimosas, tuliomba CAF tupate full capacity, wakatupa 35,000. Mechi ya pili tukaomba CAF tupate full capacity, wakatupa 35,000. Mechi ya tatu alikadhalika. Mechi ya nne, kwa maana mechi ya robo finali, CAF wanakuja kuturuhusu tuingize idadi ya mashabiki 60,000. Hii ni heshima kubwa ambayo CAF wametupa, lakini pia ni heshima kubwa kwa mashabiki wa Simba na wapenda mpira wa Tanzania. CAF wanaamini kabisa hii ni mechi kubwa, ni mechi yenye mvuto mkubwa, ni mechi ambayo kila mshabiki wa mpira wa miguu angependa kuingia uwanjani, na ndio maana wameamua kutupa idadi hii ili kila shabiki wa Simba aweze kuandika historia ya kwenda kuangalia mechi hii. Kwa mimi ni waombe mashabiki wa Simba tusiipoteze hii nafasi. Kama tutaingiza mashabiki wachache, tafsiri yake ni kwamba mechi zinazokuja sisi hatuna haja tena ya kwenda kuomba full capacity kwa sababu hatuna uwezo wa kujaza uwanja. Lakini kama tukiujaza huu uwanja, maana yake ni kwamba hata CAF wataona kwamba tukiwapa mashabiki 35,000 kuna wengine tunawadhulumu wanabaki nje, lakini tukiwapa full capacity watu wanakwenda kuenjoy. Kwa mimi ni waombe wana Simba kwamba hii sio mechi ya kukaa nyumbani, hii ni mechi ya kila mwana Simba. Hii leo aweke nia na kesho akate tiketi, tukutane Aprili 17 Benjamin Mkapa. Hii ni mechi ya kihistoria, ni mechi kubwa, ni robo fainali ya kipekee. Tayari tumecheza robo fainali mbili, zote tumetolewa, lakini hii ni robo fainali ya aina yake. Ni robo fainali ambayo iwe iwavyo, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, afe mwizi afe mlinzi, nyama safari hii tusemi final. Tumedhamiria hilo, tumejipanga kwa hilo, na ndio maana tunataka mashabiki mkuje kwa wingi Benjamin Mkapa Stadium, tuujaze uwanja, tushangilie, tuzomee, tufanye kila tunachoweza, vurugu ya halali, na hatimaye tutimize malengo yetu. Orlando Pirates anapaswa kufia hapa tena, anapaswa kufa goli nyingi kweli kweli. Tukienda kwao Soweto ni kwenda kumaliza shughuli tu, lakini shughuli hii hawaiwezi wakina Aish peke yao, shughuli hii hawaiwezi wakina Mkude peke yao, wala wakina Morrison peke yao. Shughuli hii itawezekana kwa kila mwana Simba kuwekeza nguvu, kwa kila mwana Simba kuja uwanjani, na hatimaye jambo letu litafanikiwa. Safari hii iwe iwavyo, tunataka nusu fainali. Kuelekea mechi yetu hii kama ambavyo mnafahamu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tumekuwa na mtindo wa kisasa kabisa wa kutengeneza hamasa, mtindo wa kuwafikia mashabiki pale ambapo walipo, mtindo wa kuwafikia Watanzania walipo. Ni mtindo ambao mpya na kwa sisi kama Simba umeonekana kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa, na kwa mantiki hiyo tumeamua kuendelea na mtindo huo na zaidi na zaidi kuendelea kuboresha ili kufikia watu wengi zaidi. Kwenye kuelekea shughuli hiyo, kama ambavyo mnakumbuka mechi iliyopita tulipanda treni. Mechi nyingine tena tulikwenda Ubungo, ndani pale stendi ya Mbezi tukafanya balaa kubwa. Kwa hiyo safari hii kesho siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi tunakwenda kuzindua kampeni ya hamasa. Tunakwenda kuzindua kampeni ya hamasa katika tawi la Tunawakera lililopo Chang'ombe maduka mawili Temeke. Tumehamisha upande, tumehama Ubungo, this time tumehamia Temeke. Tunakwenda kuzindua kampeni ya hamasa Temeke, na wenyeji wetu watakuwa ni tawi la Tunawakera ambalo liko Chang'ombe maduka mawili. Shughuli kama kawaida itaanza saa 4 asubuhi na itakuwa live kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo washirika wetu Azam TV. Na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama, Mheshimiwa Murtaza Mangungu. Atakuja pale kumwaga sumu za kutosha, lakini kutokana na ukubwa wa mechi yenyewe, ukubwa wa jambo lenyewe, pia tumeongeza nguvu kwenye upande wa wageni, ambapo tutakuwa na mgeni wa heshima, si mwingine ni Simba pekee ambaye amesalia duniani, Simba wa Yuda, si mwingine ni Mwina Seif Kaduguda ambaye kwa sasa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, na yeye atakuwa pale kwenye uzinduzi wa wiki ya hamasa ya Simba Sports Club.
Lakini kwa kipekee kabisa, kwa kufahamu ukubwa wa jambo ambalo tunalikabili mbele yetu kwenye shughuli yetu hii ya kesho Jumanne, tumeweka nguvu kubwa zaidi, na safari hii tumemleta kipenzi wa wanasimba, mwanasimba halisi, mwenyekiti wa zamani wa Simba, si mwingine Field Marshal Hassan Dalali, naye pia atakuwa sehemu ya wageni ambao watachagiza, watatema nyongo kuelekea mechi yetu hii dhidi ya Orlando Pirates. Hassan Dalali tayari tumeshamwalika na kesho atakuwa sehemu ya wageni. Kwa hiyo wale ambao kwa muda mrefu of course mmeshafanya naye sana mahojiano, lakini kwenye jukwaa rasmi la Simba tutakwenda kumshuhudia tena Field Marshal Hassan Dalali, kipenzi wa wana Simba, akitema nyongo pale kuelekea safari ya kuitafuta nusu fainali. Hiyo itakuwa ni siku ya Jumanne. Balaa kubwa litafanyika pale maeneo ya maduka mawili, ambapo msafara utaanzia kwenye mataa ya Serengeti. Tutatembea huku tunaimba na msafara mzito mpaka tunafika maduka mawili. Tufike maduka mawili pale, kama kawaida yetu ni kucheza, kuimba na kugalagala, lengo likiwa ni moja tu, kuwaita mashabiki wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Lakini ukiachia mbali hiyo, ni kuifanya klabu iwe karibu na wanachama wake, ni kuifanya klabu iwe karibu na mashabiki wake, ni kuwafanya mashabiki wawe sehemu ya klabu, na ndiyo maana tunawafuata kwenye maeneo yao. Ukiachilia hiyo siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, tutakuwa na tukio la kipekee kabisa ambapo tunakwenda kupanda pantoni. Tunafanya hamasa yetu kupitia pantoni. Tunaianza safari yetu feri, tunakwenda mpaka Kigamboni, tunashuka, tunazunguka kidogo mitaa Kigamboni pale, tunaimba na kucheza na kugalagala, alafu nauli zetu kwenda kwenye pantoni. Ndani ya pantoni tunafanya amsha amsha ya kutosha, tunafanya balaa la kutosha ndani ya pantoni, balaa zito ndani ya pantoni. Kama wewe ni shabiki wa timu nyingine ama una wivu, majira ya saa 4 usipande pantoni, maana utakereka na usije ukajitupa kwenye bahari. Tunakwenda kufanya balaa zito ndani ya pantoni. Na lakini kabla ya kupanda kwenye pantoni, shughuli yetu itaanzia kwenye soko la samaki pale. Tutagalagala pale kwenye soko la samaki, tutaoga shombo la soko la samaki, tutacheza na wauza soko la samaki pale. Baada hapo naingia kwenye pantoni, safari Kigamboni, alafu tutatoka tena Kigamboni, tutarejea feri, kila mmoja anasambaa. Hiyo ni siku ya Jumatano, msikose. Siku ya Alhamis tunawatembelea wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UD. Takwenda pale Mlimani Capacity, Mlimani Campus. Tutafanya matembezi kidogo mafupi, lakini pia tutazungumza na mashabiki wa Simba ambao ni wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutawaeleza dhamira yetu ya kwenda kuwatembelea hapo, lakini pia tutawaeleza umuhimu wa wao kujiingiza moja kwa moja kwenye mpira wa miguu. Tunafahamu wako busy na masomo, tunafahamu wanahangaika kuitafuta kesho yao, lakini tenga siku moja kwa ajili ya mnyama, na tumeshaandaa mazingira yote. Kwa hiyo siku ya Alhamis majira ya asubuhi saa 4 tutakuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza, kuimba au amini macho yao, tukiwaimbisha wasomi wa chuo kikuu pale. Wanachukua degree zao, wanachukua masters zao pale, wanachukua PhD zao, lakini lazima tuwaimbishe hawaamini macho yao. Hiyo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Ijumaa tutawaarifu kitu gani tutafanya kuelekea kwenye mchezo wetu huo. Safari hii tunakuja kipekee zaidi. Kila shabiki wa Simba ambaye atakuja uwanjani anapaswa kuja na scarf ya Simba, ama kama hana scarf basi aje na bendera ya Simba, aidha nyekundu ama nyeupe. Scarf, timu ikiwa inaingia uwanjani, mashabiki wote wa Simba tutasimama, alafu tunashika scarf zetu namna hii. Bahati mbaya hapa sina scarf, kumbe tutashika scarf zetu namna hii. Kwa wale ambao hawana scarf watakuwa wanapeperusha bendera, wakati huo tunaimba mnyama anafanya yake. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuzingatia, mashabiki wa Simba, hakikisha unakuja na scarf yako. Kama huna nunua kabisa. Nimeambiwa na Vunja Bei Ana stock ya kutosha. Kwa hiyo kachukue skafu yako, twende tukafanye ushangiliaji wa kiutofauti kabisa ambao wanafanya wakubwa wenzetu wa Ulaya huko. Tumeachana na ushangiliaji wa hapa wa kidomestic, wa kilokoloko, wa kinyumbani, na safari hii tunaiga wenzetu huko ambako klabu ya Simba ina vision ya kuelekea huko. Lakini pia tuna kuelekea kwenye mchezo huo, style yetu ya ushangiliaji, tunaandaa tambala moja kubwa ambalo litazunguka uwanja mzima. Tambala jekundu ambalo litakuwa limeandikwa Simba Sports Club, litaanzia kwenye point ambayo tutaiweka na litatembea uwanja mzima kama ambavyo wenzetu walioendelea kwenye boli wanafanya, ndivyo hivyo hivyo ambavyo mnyama anakwenda kufanya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ili tambala liweze kuzunguka uwanja mzima, maana yake ni kwamba lazima uwanja huo umejaa. Kwa hiyo tambala litaanzia point A, litazunguka uwanja mzima, kisha litarudi kwenye point ile ile, litatunzwa na baadaye tena litazunguka tena. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Lakini kumekuwa na utamaduni mpya wa matumizi ya torch, kitaalam inaitwa laser. Sisi kama Simba Sports Club hatubariki, haturuhusu, hatupendezwi na matumizi ya torch aina ya laser, torch zenye mwanga zile. Kama Simba, msimamo wetu kama taasisi, msimamo wetu kama klabu, hatutaki kuziona, hatuzipendi, hazitufurahishi kama klabu. Na kwa kuendelea kuzitumia hizo, maana yake ni kwamba tunaiweka klabu yetu kwenye hatari ya kuja kutozwa faini hapo baadaye. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, tuachane na utamaduni huo. Haujawahi kuwa utamaduni wetu, haujawahi kutusaidia huo utamaduni. Tuwaachie wengine utamaduni wao huo, inawezekana unawasaidia, lakini kwa Simba Sports Club hiyo sio utamaduni wetu. Sisi tuna utamaduni wetu na utamaduni wetu ni uungwana. Mechi iliyopita dhidi ya Gendarmerie, licha ya kukataza, lakini bado kuna watu walijitokeza. Tuwaombe sana mashabiki wa Simba, tuko chini ya miguu yenu, tuachane na utamaduni huo. Badala yake tunaruhusu na tunasapoti na tunawaomba tochi zile za kawaida ambazo hazina madhara, ambazo hazina mionzi, ambazo hazimfikii mchezaji wa timu pinzani ama mchezaji wetu na kumwathiri ama kumdistabu. Tochi za timu zile tunaruhusu sana, na timu ikishaingia uwanjani, tukishamaliza pilika pilika za kunyanyua bendera pamoja na skafu, tutasimama wote na kuwasha tochi zetu. Hilo muhimu kuzingatia. Tutasimama wote na kuwasha tochi zetu. Uwanja mzima wa Benjamin Mkapa utapendezeshwa na tochi ambazo tutakuwa tumeziwasha. Kwa hiyo usiache kuchaji simu yako, jaza simu yako chaji ya kutosha, njoo nayo kwa Benjamin Mkapa, tutawasha tochi kwa pamoja, afu uwanja utakuwa unameremeta namna hii. Ukiachilia mbali hiyo, lakini pia tunaruhusu na tunasapoti, na hii tunataka ije kwa wingi. Yale mafashfash kitaalamu yanaitwa fireworks, mafashfash mekundu yale tuje nayo kwa wingi sana, yale tuje nayo kwa wingi sana. Tunataka tugeuze ule uwanja wote huo mwekundu siku hiyo. Baada muda tutaambiana na muda gani tutawasha yale mafireworks. Yale hayana madhara, CAF anayabariki, FIFA anayabariki, tunayawasha yale. Tukishawasha ule uwanja mzima una meremeta namna hii, inakuwa ni nyekundu tupu, anapagawa Orlando, tunamfanya vibaya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafahamu hizi wapi zinapatikana, wajitahidi kununua kwa wingi. Kila shabiki wa Simba ikiwezekana, kwa vikundi ama kwa mtu mmoja mmoja aje nazo hizi, tuje tupendezeshe uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwenye kumalizia, nitoe kidogo fafanuzi kuhusiana na suala la Bernard Morrison. Bernard Morrison ana shida na mamlaka za uhamiaji wa Afrika Kusini, hivyo haruhusiwi kuingia Afrika Kusini. Mechi iliyopita dhidi ya Kaizer Chiefs hatukwenda naye, na mechi hii ya marudiano dhidi ya Orlando pia Hatutoenda naye Afrika Kusini. Badala yake Bernard Morrison kazi yake ya mechi mbili ataifanya kwenye mechi moja, kwa maana mechi hapa Dar es Salaam atafanya maajabu makubwa kwenye mechi hiyo, kwa sababu mechi ya marudiano hatoenda. Kwa hiyo kwa wale ambao wangetaka kufahamu mustakabali wa Bernard Morrison ni kwamba hatutoenda naye Afrika Kusini kwa sababu ana shida zake binafsi na mamlaka ya uhamiaji ya Afrika Kusini. Ama baada ya kusema hayo, kwa upande wangu mimi nimemaliza na nadhani nimegusia kila kona. Labda nitoe fursa hii kwa ndugu zangu waandishi wa habari kama kuna yoyote mwenye lolote, lakini niseme tu kwamba Jumanne ya kesho ni Jumanne nyekundu. Tunapokwenda kwenye shughuli yetu pale Chang'ombe maduka mawili, kila shabiki wa Simba ambaye angependa kuja basi ni muhimu akaja na jezi nyekundu, na kila sehemu ambayo tunakwenda basi aje na jezi yake nyekundu. Bana, mimi nimemaliza. Kama kuna yoyote mwenye swali basi karibuni. Naam, karibu.
Ahmed, nimezungumzia masuala ya hamasa kuanzia kesho, lakini vipi kuhusiana labda na mikoa ya jirani kwenda kuwatembelea mashabiki?
Okay. Mikoa ya jirani. Ni kweli na huko kuna Simba wengi kweli kweli. Ehe. Ndio.
Umezungumzia mchakato mzima wa miundombinu ya mashabiki kuingia uwanjani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mazingira ya mashabiki kupata huduma sasa ya kufuturu, kufungua uwanjani, iko rafiki kwa ajili ya mchezo huo?
Ndio. Okay. Sawa. Ndio bwana Mvula.
Umeongelea kuhusu kwamba safari hii lazima ufike nusu fainali kama uongozi, lakini pengine tuambie ni labda mikakati yenu ni ipi ili kuhakikisha mnapata ushindi, kwa sababu ukiangalia Orlando ni timu nzuri sana na hata hatua ya makundi imefunga idadi kubwa ya magoli.
Sawa.
Inawezekana nguvu yenu imejikita sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuliko ligi kuu.
Ni hapa eh? Kuna maswali manne hapa yameulizwa. Ndugu yangu kutoka Sauti Kuu anauliza, mmejikita kwenye hamasa vipi kuhusiana na mikoa ya jirani? Juzi nilikuwa Himo, nilikuwa Kilimanjaro, nikatembelea tawi la Himo, lakini pia nikatembelea Marangu. Huko lengo lilikuwa ni moja, kwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba, kwenda kuwaita waje uwanjani tarehe 17, kwenda kuambia wavae jezi, wanunue jezi za klabu, kwenda kuambia washiriki moja kwa moja kwenye shughuli za klabu. Huo ni mkoa mmoja. Lengo la hamasa hizi ambazo tunazifanya ni kutanua wigo zaidi, kwenda kuwafikia wanasimba wengi zaidi waliopo katika maeneo yote ya Dar es Salaam. Lakini lazima tukubaliane na ukweli kwamba muda ni mchache. Hii leo kwa mfano, kama unaamua kufunga safari kwenda Songea, maana yake ni siku nzima tayari umeshapoteza. Ukaamshe Songea, umalize Songea, urudi Dar es Salaam hapa uje uendelee na michakato mingine. Ukiachilia mbali hii hamasa tu, lakini tunapaswa kuzunguka kwenye media zote kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mashabiki. Kwa hiyo nia yetu ni hiyo, kumfikia kila shabiki wa Simba alipo, kumweleza kile ambacho tunakusudia. Lakini pia muda, mazingira yanatubana, lakini niwaahidi tu mashabiki wa Simba kwamba popote mlipo tutafika. Na mimi nimekuwa na utamaduni kwamba Simba inapoenda mkoa wowote, basi nafanya kazi ya kuyatembelea matawi ambayo nitabarikiwa kwa ajili ya kwenda kuambia kuhusiana na Simba Sports Club. Miundombinu ya iftari. Yes, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni Kwaresma na tarehe 17 ni Pasaka eh? Ni Ramadhani, watu watakuwa wamefunga. Chakula huwa kinauzwa cha kutosha pale uwanja Benjamin Mkapa.
Wale ambao waendaji wa uwanja Benjamin Mkapa huwa wanafahamu. Kuna mtu huwa anatoka nyumbani kwake saa 3 asubuhi, anafika uwanjani pale, anapata chai, anachukula cha mchana, alafu ndo anaingia uwanjani. Tafsiri yake ni kwamba chakula hakijawahi kuwa shida katika maeneo ya uwanja wa Taifa, na sisi tunaamini wauza vyakula vizuri wengi hapa Dar es Salaam siku hiyo watakuja uwanjani kwa ajili ya kufanya hii biashara. Kwa mimi niwaambie wana Simba, msiwe na hofu hata kidogo juu ya futari. Futari zipo za kutosha. Meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa ndugu yetu Nsajigwa ametuhakikishia kwamba amezungumza na wauza vyakula vya kutosha, waweke futari ya kutosha pale uwanjani ili kila mtu ambaye anakuwa amefunga basi apate muda wa kufuturu, na baada hapo tunaingia kwa Benjamin Mkapa kwenda kusaka alama tatu, kwenda kuitafuta nusu fainali. Mvula anauliza mikakati yenu. Orlando ni timu kubwa. Yes, Orlando ni timu kubwa, hatukatai. Anakutana na Simba timu kubwa mwenzie, na ndio maana wote tuko robo finali. Mikakati ya kiufundi, mtaalamu wetu Pablo Franco Martin akisaidiana na mtaalamu mwenzie Selemani Matola wameingia rasmi kambini hii leo kuanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo huu. Wao wanafahamu ukubwa wa mchezo huu, wanafahamu umuhimu wa mchezo huu, na sisi tunaamini kwa ubora wao, kwa utaalamu wao, lakini pia ukizingatia ubora wa wachezaji wetu, tunaamini hakuna shaka hata kidogo, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya maajabu kwenye mechi hii. Ameuliza inawezekana mmeweka nguvu zaidi CAF kuliko ligi ya nyumbani. Ukweli ni kwamba kila kitu ni muhimu kwa wakati wake. Kwa sasa hivi sisi wana Simba, kilicho muhimu kwetu sisi ni robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Jana mida kama hii, kilichokuwa muhimu kwetu ilikuwa ni mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Tumeshaumaliza, tumeshamalizana na Polisi Tanzania. Akili yetu yote sasa inaelekea kwenye mechi yetu hii ya robo finali. Kila mashindano ni muhimu kulingana na muda wake. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukiniuliza kitu gani muhimu kwa wanasimba, nitakwambia ni robo finali dhidi ya Orlando. Ungeniuliza jana, ningekwambia ni mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Ukiniuliza tarehe 29, nitakwambia kilicho muhimu hapa ni mechi yetu dhidi ya Mtani. Lakini kwa hii leo, kwa kinywa kipana tunasema kwamba nguvu yetu, akili yetu na kilicho muhimu na bora kuliko chochote kwa Simba Sports Club ni mchezo wetu dhidi ya Orlando Pirates. Tunaiwaza robo finali kuliko kitu kingine chochote, na hivi sasa hatuwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na ligi kuu. Tumaliza au tuendelee kidogo? Tumemaliza eh? Basi kama tumemaliza, mimi niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, lakini tena nirejee kwenu kuwaomba msaada, kuwaomba support. Tunaingia kwenye wiki ya robo finali. Hakuna mwingine yoyote mwenye shughuli ya maana wiki hii zaidi ya mnyama Simba Sports Club. Kuna robo finali nyingi zinachezwa, lakini robo finali ya kweli, robo finali ya VAR, robo finali ya CAF inachezwa na Simba Sports Club. Mimi niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, ushirikiano wenu, pasina ninyi hatuwezi kutoboa. Mmesikia ratiba yetu hapa. Tukienda kwenye pantoni sisi wenyewe peke yetu, nani atajua? Na Chingwea huko nani atajua kama Simba kaenda kwenye pantoni? Na Nyumbu huko nani atajua kama Simba yuko kwenye pantoni? Na Mfio huko Kerewe nani atajua kama Simba akafanya balaa kubwa leo Dar es Salaam? Lakini watajua kwa ninyi kuwafikishia habari. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba sana sapoti yenu, tunaomba sana mtuunge mkono ili tuweze kufanikisha azma yetu. Mtusaidie kutupigia kelele, tunawahitaji watu 60,000 kwa Benjamin Mkapa. Maendeleo ya Simba kwenye mpira huu wa miguu Tanzania ni maendeleo ya kila mtu ambaye anahusika na mpira wa miguu Tanzania. Hata ninyi waandishi wa habari, maendeleo yenu yanapatikana kutokana na Simba Sports Club kufanya vizuri.